Tunajitahidi tusirudi chini kwa kiwango cha maisha, maana kurudi huko kupanda tena ni safari ndefu.
Tusirudi chini. Ya, amemsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais leo katika hotuba yake.
Ndio.
Amejielekeza kwanza kuwafariji na kuwapa moyo wa Tanzania katika nyakati kama hizi, na sio yeye, tumeangalia marais wengi katika nchi nyingi, hususan hizi za Kiafrika na zinazoendelea duniani, wanajitahidi ku maintain hali ya kiuchumi kwenye nchi zao, sababu ni mtikisiko wa kidunia.
Yeah.
Kila nchi imetikisika, majirani zetu imetikisika, sisi tumetikisika, Afrika imetikisika na nchi zote zinazoendelea. Kwa hiyo kazi ya rais katika nyakati kama hizi ni kuwafariji watu, kuwapa matumaini, lakini na kuhakikisha kwamba hali za maisha za watu haziendi chini kama alivyosema mwenyewe.
Yeah, kumaintain.
Yani vinginevyo usipoweka msuli kisawasawa, hali za maisha zitakuwa chini sana za watu wetu.
Baki pale pale.
Dunia yani sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana kote huko, wakubwa nchi za kibepari umeona nazo zina hang hang kwenye isu ya kiuchumi. Kwa hiyo mimi ni shukuru kupata hii faraja kama sehemu ya Watanzania, lakini na kutiwa matumaini, na matumaini ambayo Watanzania wote bila shaka wameyapokea.
Yeah.
Wajibu wetu sisi kuendelea kufanya kazi, na leo ni siku ya wafanyakazi duniani, sababu mwisho wa siku lazima tufanye kazi.
Of course.
Bila kufanya kazi lazima yaendelee.
Maisha lazima yaendelee. Yeah. Tusiwe wanyonge.
Hata tukifanya nini ndio
Tupambane, yes, tusirudi nyuma kwa sababu
tupambane, tusirudi nyuma kama taifa, lakini kama Watanzania kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Unajua mimi sio mchumi, sijui uchumi, lakini ukiniambia tafsiri ya uchumi, ukiacha ile tafsiri kuu, mimi kwangu uchumi una reflect na maisha ya mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Yaani achana mambo mengine, miradi na nini, lakini kama mfano unajenga miradi mikubwa, mambo mabarabara, mahospitali, mashule, vituo vya afya na miradi mingine, sijui ma SGR na nini, lakini lazima serikali iendelee kuchukua hatua za kuboresha maisha ya mtu mmoja mmoja, kama ambavyo nimeisikia leo dhamira ya Mheshimiwa Rais ku maintain hiyo status yetu.